Miezi michache baada ya kutokea ajali ya moto hapo Januari 16, 2022 ambao uliteketeza kabisa soko la mitumba la Karume, alfajiri ya leo Aprili 8, 2022, moto mkubwa umezuka na kuteketeza soko maarufu la mabegi na mabusati lililopo pia eneo la Karume na kuteketeza idadi kubwa ya mali, huku wachache wakifanikiwa kuokoa vitu vichache toka kwenye mabanda ya biashara. Emmanuel William amepoteza maduka mawili ya uuzaji wa busati za gharama.
Ukweli ni kwamba tumeathirika kwa kiwango kikubwa. Mimi nilikuwa na maduka mawili hapa nauza carpet na hakuna chochote nilichokiokoa. Ningeomba serikali sasa ije na majibu sahihi juu ya changamoto zinazowakabili sasa wafanyabiashara wadogo wadogo na hata wafanyabiashara wakubwa ambao wanaathirika na majanga ya moto ya kila siku. Ni jambo linalosikitisha kwa sababu linaturudisha nyuma kwa kiwango kikubwa. Mimi ni baba wa familia, nategemewa na familia, mtaji umeungua. Nina baadhi ya madeni ambayo nadaiwa, natakiwa nirejeshe. Sijui nitarejeshaje. Biashara ndio hiyo imeungua. Sina bima, sema nitafidiwa na bima.
Mashuhuda wa tukio hili wameeleza kwamba moto ulizuka muda wa saa 12 kasoro na kuteketeza idadi kubwa ya bidhaa mbalimbali zikiwemo zile za thamani kubwa.
Mali ni nyingi sana, nyingi sana, mabegi, vitu vingi sana. Siwezi kuvizungumzia, vitu ni vingi. Kilichoungua pale ni mabegi, ma TV ya watu, vitu vingi vingi vimeungua.
Inspekta msaidizi wa zamu kutoka kikosi cha uokozi na zimamoto wilaya Ilala, Asha Juma, amethibitisha kutokea kwa moto huu na kubainisha kwamba chanzo chake hakijajulikana, huku akisema hakuna madhara kwa binadamu ingawa mali nyingi zimeteketea.
Taarifa tulipata kutoka kwa wananchi, lakini kwa kuchelewa, kwa sababu tulipofika hapa tumekuta tayari moto upo katika steji ya pili. Tumejitahidi, tumepambana nao na kama mnavyoona, na kwa kiasi kikubwa pia tulijitahidi kuzuia usiweze kuenea katika vibanda vingine. Chanzo cha awali bado hakijajulikana mpaka sasa hivi, lakini kwa taarifa za awali moto umeanzia kwenye hivi vibanda vya mbele. Kuna hiki kibanda cha mbele ndio kilianzia moto, lakini uchunguzi utafanyika. Madhara kwa binadamu hakuna, isipokuwa ni mali tu ambazo ndio zimeteketea pamoja na vibanda.
Kadhia za kuungua na kuteketea kwa masoko zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara jijini Dar es Salaam, ambapo zimetokea kwenye soko kuu la Kariakoo, soko la mitumba Karume na leo hii soko la mabegi, TV na busati hapo hapo eneo la Karume.